Unajua zamani mtu mmoja aliimba wimbo wakati naokoka tu, nikaanza kuona yani kwa jinsi alivyoimba yule, sijui siku hizi kwa unajua sasa hivi kulingana na haya mambo ya kisasa kuna nyimbo watu tena wanakuwa kama hawazipendi, lakini zilitubariki zile. Aliimba hivi, alisema kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi? Kama nikaona la anapoimba nikawa kama natembea naelekea mbinguni. Kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi? Nilikuwa navaa makoti mpaka hayaeleweki, alafu nikivaa lile nguo lirefu na mkanda mwekundu na nywele sijachana, nimekaa kama kichaa, ndio najisikia leo navaa suti nikaungana nawe. Kama si ingawa leo hawazipendi ukiimba hizi nyimbo watu. Niliwaambia juzi kwamba wanataka kuyafanya makanisa ya kisasa. Mimi jamani, heri nife, lakini sitaki kuingiza humo. Kama mtu hataki basi aishie mbali, tabaki na Yesu yule yule wa zamani. Huyu Yesu waliyemleta sasa hivi, kama si wewe Bwana ningekuwaje mimi? Maana umenibadilisha maisha yangu, nimekuwa sawa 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 sawa. Alo alo, wacha maneno, mimi nitabaki na yule yule. Bwana asifiwe sana. Tabaki na zile zile nyimbo za neno, neno siachi, neno siachi, neno lake Bwana, naendelea nazo. Unajua ndio maana nguvu za Mungu zimepungua, ni kwa sababu tumeingiza mambo ya usanii ndani, na watu wanasema usipoingiza hayo utawapataje vijana? Maana vijana ndio wanataka hayo. Basi kama hamtaki, nendeni tubaki na wazee, sisi tunaendelea na Yesu wetu. Endeleeni na ujana wenu, tapita. Mambo yote yatapita, lakini neno hizi tutakwata kwacha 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 vitapita hivi, neno litabaki. Unakumbuka zamani mtu akivaa raisoni ndiye alikuwa anaonekana yupo, ziko wapi sasa hizi? Mtu akivaa mapeko zile misuruali mipana chini ndiye alikuwa anaonekana, na watu wakivaa zile gauni za Juliana. Sasa sijali anzisha zile gauni aliitwa Juliana, sielewi maana walizita. Hiyo ziko wapi? Yote haya tunayoyaona ndugu zangu, hata hizi fashion walizoziingiza makanisani za ujanja ujanja, hizi zitapita. Mtu atakayekuwa salama ni yule atakayesimama na Mungu yule ambaye ni yeye jana na hata milele. Sio Mungu wa nyakati za wakati, ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele. Anaendelea akasema, mwambie ni niko ambaye niko. 91 mstari wa 14, naweza kuona Zaburi 91 mstari ule wa 14 mpaka pale 16, Biblia inasema hivi, 14 anasema, kwa kuwa umekaza kunipenda kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumuweka palipo juu. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa amekaza kunipenda, umesikia? Nami nitakuwa pamoja, ataniita nami nitaitika. Kwa nini? Amekaza kunipenda. Unajua, unapoonyesha moyo wa kumpenda Mungu, naye Mungu ndipo anajiachilia kwako zaidi. Hebu tuendelee kidogo. Hebu angalia hiyo Mithali 8:17 uone Mungu kwamba kumbe Mungu naye ana upendeleo, hampendi kila mtu. Usikie Mungu anavyopenda. Mithali hiyo 8:17 hadi 18 anasema hivi, Mithali, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Umesikia? Nawapenda wale wanipendao, sio kila mtu. Unajua jamani, hata wakati mwingine unaposema mchungaji ana upendeleo, huu unafikiria na wewe.
Tutakutana Jumapili. Alafu akiumwa ndiye anataka haraka sana mchungaji afike hata kumfahamu hamjui, maana nakaaga kama mwizi kanisani. Wanaanza kumuuliza, wazee wanaanza kumwambia mchungaji, mchungaji, humfahamu yule mwenye macho ya mviringo hivi? Huyu mchungaji anapima macho ya watu huko ndani, kwamba mengine yamekaa kama chekecheo, mengine kama tofali, alafu mengine kama yai. Yeye mchungaji anakujua kwa namna gani unajitoa kwa ajili ya utumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naanza kusema hawajaja, hawajaja, hawajaja. Wewe ulienda lini? Kwa hiyo ndugu zangu, ukitaka utembee na umuone Mungu, Mungu anasema nawapenda wale wanipendao. Unapoonyesha moyo uliofunguka, Mungu anafunguka kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu ninyi mna neema kubwa sana hapa, maana kila nikija mna ujenzi, mna nafasi kubwa sana ya Mungu kujidhihirisha kwenu. Maana sasa kila nikija pana ujenzi unaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona hii wamesema sasa wanaume asubuhi kesho wote kufika huko, wanaleta lingine huko, lingine huko, alafu nataka kufahamike na kufahamu. Bwana asifiwe sana. Alafu ndio unakuta hawa maneno ya pembeni, kuna watu wanajipendekeza. Kuna mimi nilimuweza mmoja, niliwaambia nilipompa zawadi mchungaji wakaniita nje. Kwa nini umetoa zawadi ile kwa mchungaji? Nikamuuliza hivi, ulininunulia? Nilinunua mwenyewe. Akasema watu wengine kama mnataka vyeo si mseme tu. Umeona umekaa huna cheo, ndio unajifanya mnakutoa mabwisho. Nikasema wewe ndio mawazo yako. Tena ni kiongozi. Mimi mtu akiniambia naongeza mara mbili. Ndivyo nilivyo. Amina. Nikasema wewe hunijui. Wakati ule nina gari, nikaweka gari nyumbani. Nikampitia Jumatatu nimeshika kwaja na jembe. Nikasema ni mimi nimekuja kukupitia kwamba naelekea kwa mchungaji kumsaidia kazi. Nimeshika panga, jembe, kwanja, naenda kwa mchungaji. Nikafanya, alo, ni mimi uliyeniambia najipendekeza na kupitia naelekea kwa mchungaji. Amesha Jumatano nimepitia asubuhi. Alo, Jumatano akaanza kulia. Wewe naomba unisamehe, siji na mimi nilichochanganyikiweje nilivyokuambia. Nikasema naendelea. Nataka kuelewa mimi sibabaike na hayo maneno. Mbona ni ndugu zangu? Unajua watu wengine hamuelewani. Mtu anaanza kukusemea mabaya kwa ajili ya utumishi wako na wewe unakubaliana naye. Unaanza kuvunjika moyo, unaanza kukata tamaa, zile bidii zako zote zinaacha. Nini? Alinisema fulani. Alinisema tena ni kiongozi. Nani alikwambia amekufa kwa ajili yako? Hakuna mzee aliyekufa kwa ajili yako wala shemasi. Aliyekufa kwa ajili yako yupo mmoja, anaitwa Yesu wa Nazareti. Huyo ndiye mtumikie, hajakuvunja moyo wala kukukatisha tamaa. Siku zote Yesu ni kukutia moyo katika huduma. Haleluya! Sasa mtu anaacha utumishi kwa ajili yako. Hujui kuna watu wako ndani wameahirisha kwenda mbinguni. Kuna watu wanaingia mbinguni wameahirisha hawaendi, ila wanaingia kuvuruga wanaoenda mbinguni. Sasa ukizifuata roho hizi utapotea. Mambo ya wokovu na utumishi unajitaka ujisimamie kwa miguu yako mwenyewe, umuelewe Mungu kibinafsi, umpende Mungu wewe kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta mtu alikuwa mwanakwaya mzuri ameacha, unamfuatilia hana sababu, nimeacha tu. Nini? Nimeacha tu. Sasa ukianza kufuatilia kwa undani, kumbe walikosana na mmoja wapo humo kwenye kwaya, ndiye umemfanya aje. Wewe ulikuwa na uzuri una nipo. Upo bwana, huonekani, niko. Ndugu zangu, nataka nikwambie, unajichelewesha kibinafsi Kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Lenzako hilo lililokusema limetubu, linaendelea na baraka. Wewe uliyejeruhiwa moyo umeacha, mwenzako anaendelea. Ndio inachotokea, anaendelea. Ndio inachotokea. Kwa hiyo ukitaka kufaulu kumuona Mungu, jitoe kibinafsi kutembea na Mungu katika maisha yako. Umuone Mungu atakavyojidhihirisha kwamba mimi kibinafsi nataka kwa kweli nimuone Mungu. Utaona kama Mungu atakuacha. Hawezi. Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Niliwaambia siku moja hapa kwamba walivyofanya mtego ule wa kuniua mama zangu wadogo. Leo hii mimi ndio nimewajengea nyumba, ndio nimewapikia nyumba, wamebaki wanashangaa. Unajua Mungu ukiendelea kukaa naye, hata kama wamekusanya majeshi na vikao, lakini wewe ukabaki mikononi mwa Bwana, watakufa wao, wewe utaendelea kuishi. Na vikao vyao watakuwa nakufa mmoja mmoja, wewe unaendelea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe utakuwa unaendelea, na wanaposema takuja wewe mtawala, na kweli utakuwa mtawala, maana Mungu amesema ninamtukuza, ninamuinua yule anayekaza kunipenda. Bwana asifiwe sana. Hawezi kukuacha. Leo sasa yule aliyekuwa ananiambia unajipendekeza kwa mchungaji, leo yupo mpaka leo yuko kijijini kule Mbozi, mimi nakula maisha. Aliyekuwa anasema Mungu jipendekeze kwako, Mungu akuache, sijawahi kuona. Yaani jipendekeze kwa Mungu alafu Mungu akuache. Na ndio maana hakumwacha mzee, maana alisema jambo kubwa ambalo lingemfurahisha Mungu. Akasema, Mungu, nataka mimi niwe najenga makanisa, nataka mimi niwe na wasapoti watu. Unajua jambo hilo lilimfurahisha sana Mungu. Akasema, wewe mbona ndio ninaowatafuta. Haleluya. Unajua wanasema hata unapoomba Roho Mtakatifu, huu unamueleza Mungu kwamba Roho Mtakatifu unayemuomba unataka kija kwako ufanye nini naye, maana Roho Mtakatifu ni wa kazi. Sasa leo watu wameanza kuomba Roho Mtakatifu kisanii. Wanasema unapotaka kujazwa Roho Mtakatifu unasema ra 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 ra, utakuta amekamata ulimi ra ra ra, ndio nini? Bwana asifiwe sana. Mwambie Bwana kwamba ninataka nguvu zako ili nikutumikie katika viwango vya juu, nishuhudie wengine, maana bila Roho siwezi kushuhudiwa, bila Roho siwezi kuhubiri, bila Roho siwezi kwenda. Uone Roho anavyoshuka, sio haraka sana, sema ra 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 ra. Sasa watu wamebaki tu ra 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 ra, watakufa wala ra ra ra, wacha maneno. Nataka Mungu, mimi nimekubali wito wako, nikajenga makanisa. Mungu akafurahi. Lingine nikawategemeze wachungaji. Lingine unajua Mungu anasema toa point. Amina. Akasema basi wewe ndio ninayekupenda. Utakapokuwa unafanya kazi yangu utakuwa na maono ya kujenga makanisa. Amejenga kanisa kubwa Makambako. Ndicho Mungu alikuwa anataka. Haleluya. Ndicho Mungu alikuwa anataka kama hiki. Ongeza makofi mengine mazuri kwa Bwana. Haleluya. Mwisho tatu, ili uweze kutembea na Mungu, tubu dhambi zako na kuziacha. Bwana Yesu apewe sifa. Kila chochote kinachokwamisha, naomba, unajua dhambi inapokaa moyoni inazoofisha kiroho chako. Unapokuwa hutubii zile, unajua kuna dhambi zinaitwa mbweha wadogo wadogo. Hizi ni dhambi mbaya sana, wanakuwa ni mbweha wadogo wadogo wanaonyonya kiroho chako. Kuna dhambi ndogo sana zinazoitwa mbweha. Hawa mbweha unakuwa tu ni kazambi fulani tu kako humu ndani, kamekalia tu wivu, ni mbweha huyo. Kamekalia tu misengenyo, ni mbweha. Kamekalia tu uongo uongo kwa mbali, ni mbweha. Hao ndio wanaitwa mbweha wanaokula mizabibu. Bwana asifiwe sana. Hakikisha unatubu, unamwambia Bwana unisamehe ninayoyajua na nisiyoyajua, mengine nimekukosea kwa macho, mengine kwa hiki, ile inayoeleweka Vingine unajua, kwa mfano kama kuangalia ni zambo ambazo zipo tu zinatokeaga kila siku mchana, unaweza ukamwangalia, hazitokeage usiku, zinatoka. Mtu yuko kwenye maombi ametubu, shetani anamwambia uliona ulivyomwangalia yule, anaanza Baba, katika jina la Yesu, na kweli nilimwangalia, naomba unisamehe. Unataka tu uombe lingine, unaona vile ulimkazia, ni kweli